Kuhani ni mtu anakuongelesha, baba ya kiroho, mtu mwenye anaweza kukemea, kwambie wewe acha hii, fanya hii. Uko na mtu anaweza kukemea, mtu anaweza ongea kwa anga yako akakwambia do this, leave this. Sasa kama mimi nikikemea, unaona kana kwamba tunatoshana, hakuna kitu, utanirushia mikono, utaenda utaishia huko mbele. Lazima kuwe na kuhani mwenye anaweza kuambia usifanye hivi, na unatii na unakaa chini unasikia. Lakini kama huna kuhani, hiyo boma yako itabomoka, ibomoke, ibomoke, ibomoke kabisa. Kuna mwingine nilisikia alikuja kwa ofisi hiyo siku sikuwa, akasema mimi ni nabii mkubwa. Sasa wewe ni nabii mkubwa. Ukija mimi niambiwe ni nabii mkubwa, mimi nakwambiaga mimi ni brother. Bwana asifiwe sana. Na anakwambia unajua mimi ukaanza kuniambia unajua, unajua, unajua. Ah, hiyo story yangu na yako inaishianga hapo. Now mimi hata nikienda kwa baba yangu na nyamazanga chini. Hata kama kuna kitu najua najifanyanga sijui. Sasa hivyo ndio huwa ananifundishaga, nafundishika. Sasa ukitaka boma yako isimame na ikue imelindwa na ukuu wa Mungu na hiyo madhabahu yenye unashiriki, ni mpaka ukuwe mtiifu wa kumtii nabii. So lazima number 1, number 3 ukuwe na nabii, alafu number 4 umtii huyo nabii. Anasemaga nini nabii? Nabii kuna kitu ameniambia. Mtumishi wa Mungu, mume wangu amekuwa hivi na hivi na hivi. Oh, tutengeneze hiyo boma. Tunaitengenezaje? Naweza kuambia tuingie maombi ya 3 days. Sometimes unaweza sikia nabii anakuambia niletee shati ya huyo mzee. Niombee. Tukiombea kiivaa kuna karoka naondoka. Pa! Hiyo roho inafanya nini? Inaenda. Huwezi ona hiyo roho ikikaa hapo tena. Mwingine unaweza sikia nimekwambia nenda uchukue dhabihu kwa mikono yake. Kwa mikono yake. Hanipeangi chochote, ambia tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumefungua anga. Tunatangaza dhabihu ataitoa na inatolewa kwa mikono yake. Hata kama atakupea kidogo, unataka.